Wa Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na nikukumbushe kwamba serikali ilitoa tamko na kueleza kuwa tarehe 31 Agasti itatoa majumuisho na maamuzi kuhusiana na tozo za miamala ya simu. Na hii leo taarifa kutoka Wizara ya Fedha na Mipango imeeleza kuwa tarehe ya Julai 19 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwaelekeza waheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba na Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dkt. Faustin Ndugulile kupitia upya tozo za miamala ya simu baada ya kusikika kilio cha wananchi kuhusu tozo hizo. Katika kutekeleza maelekezo hayo, leo Agasti 31 mwaka 2021, Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba ametia saini marekebisho ya kanuni za tozo za miamala ya kielektroniki za kutuma na kutoa fedha za mwaka 2021 na kupunguza viwango vya tozo ya miamala hiyo kwa asilimia 30. Aidha, serikali imefanya majadiliano kwa watoa huduma za simu ambao nao wameridhia kupunguza viwango vya tozo wanazotoza katika miamala ya kutuma na kutoa fedha kati ya mtandao mmoja na mwingine kwa asilimia 10. Viwango vilivyopunguzwa vitatangazwa rasmi katika tangazo la serikali Septemba mosi mwaka 2021. Taarifa hiyo inaeleza serikali inaamini kuwa uamuzi huo utatoa unafuu kwa wananchi na kuiwezesha serikali kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyokusudiwa wakati wa tozo hizo ziliporidhiwa na kupitishwa na Bunge la Bajeti la mwaka 2021 2022. Ni imani ya serikali kwamba wananchi wataunga mkono uamuzi huu, kwani tozo hizo zimeanza kuleta manufaa makubwa kwa wananchi, ikiwemo kiasi cha shilingi bilioni 48.4 zilizokusanywa hivi karibuni ambazo zimeelekezwa katika kujenga vituo vya afya 150 na ukamilishaji wa vyumba vya madarasa 560 nchi nzima. Katika taarifa hii iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano Wizara ya Fedha na Mipango, imeelezea kuhusiana na tozo za miamala ya simu ambazo kesho zitatangazwa rasmi kupitia tangazo la serikali na ni viwango gani ambavyo vitakuwa sasa vimefanyika. Lakini kwa mujibu wa taarifa hii inaeleza kwamba tozo hizo za miamala ya simu zimepunguzwa kwa asilimia 30, huku kampuni za simu nazo zikiombwa kupunguza kwa asilimia 10. Kwa hiyo jumla ni asilimia 40, kwa zimebaki asilimia 60 katika tozo nzima. Na katika taarifa hii inasema tozo hizo zimekuwa na manufaa kwa wananchi, ikiwemo ukusanyaji wa kiasi cha shilingi bilioni 48 ambazo zitatekeleza katika ujenzi wa vituo vya afya 150 na ukamilishaji wa vyumba vya madarasa 560 nchi nzima. Hii ni Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.